السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walillahi alhamdu, tumeweza kukutana katika nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu katika wakati huu wa Ijumaa, ambalo hili ni jambo la lazima kwetu kulitekeleza katika kila wiki ili tuweze kuelekezana, kukumbushana na kufundishana katika yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyatia katika maumbile ya mwanadamu, akiyaona anasoma kitu chengine. Ni kama mfano wa zile signs ambazo zinakuwa katika barabara. Ukiona sign hii unasoma kwamba hapa patatokea hivi, ama mbele patakuwa hivi, ama natakiwa nifanye hivi. Sasa kuna na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameatia katika maumbile yetu, ukiliona jambo hilo linakufundisha na linakuelekeza katika jambo lengine. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia katika maumbile ya mwanadamu kitu cha kumtambua mwenzake kwamba huyu ni mgonjwa, huyu leo hali yake ya kiafya sio mzuri, huyu leo yuwaumwa, hayuko sawa, hata kabla yeye mwenyewe akwambie mimi naumwa. Ni kitu Mungu ametia kwako. Ukimuona mwenzako hata yeye hajakwambia mimi leo siko sawa, wewe waweza kumtambua kwamba huyu hayuko sawa. Hata kabla yeye akwambie mimi leo ni mgonjwa, wewe waweza mtambua kwamba huyu leo ni mgonjwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametia kwetu maumbile hayo kwamba tukiona signs fulani kwa mwingine tunajua kwamba kwa sign hii, kwa sign hii na hii, huyu atakuwa leo ni mgonjwa na hali yake ya kiafya si mzuri. Na katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mfano kama huu wakati alipokuwa akitueleza kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim baada ya kuijua haki, baada ya kutambua Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika safari yake ndefu ya kutafuta kumjua Mungu, alipokuwa yeye ashajua, sasa akashangazwa na watu wake. Hawa watu wangu, mbona hawa bado waabudu masanamu? Nabii Ibrahim alitaka yale masanamu ayavunje ili kuwajulisha watu wake kwamba haya hayastahiki kuitwa Mungu wala hayastahiki kuabudiwa. Akategesha mpaka ikafika siku ambayo watu watoka mjini waenda katika sherehe sherehe zao, waenda kando ya mji kidogo. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuambia, fanadhara nadharatan fi nujum faqala inni saqim. Nabii Ibrahim akawaambia watu wake, jamaa, mimi leo ni mgonjwa, sitoweza kwenda na nyinyi katika hizo sherehe, mimi naumwa. Na watu wake wakamkubalia kwamba wewe kweli ni mgonjwa, wewe kweli waumwa, wakamwacha. Hapa bila ya shaka Nabii Ibrahim alipowaambia watu mimi ni mgonjwa naumwa, bila ya shaka alionyesha ishara na alama za mtu anayefanya nini? Anayeumwa. Hakusema na huku yuarukaruka, mimi naumwa, mimi naumwa. Wangelimwambia anayeumwa hakai hivyo. Bila shaka aliketi katika ile namna ya kujipretend mpaka anayemuona, na Mungu amempa maumbile ya kujua mwenzangu hayuko sawa, akimtizama ajua, kweli Ibrahim leo yafanya nini? Yuaumwa bwana, mgonjwa kweli kweli, kwa namna alivyojiweka, namna alivyojikunja, namna alivyojisikitisha. Na hizi ndio zile signs ambazo Mungu ametia kwetu, tukiona twajua kwamba mwenzetu leo ni mgonjwa, hana raha, hana furaha, hayuko kama kawaida. Una tatizo gani kwani? Ama labda leo hujisikii vizuri, kwa sababu ni kitu huwa tunaelewa. Nabii Ibrahim akamwambia watu mimi ni mgonjwa, watu wakamkubalia kwa sababu waliona zile sign, wakamwacha wakaenda. Kilichotokea, Nabii Ibrahim hakuwa mgonjwa, akayainukia yale masanamu akaanza kuyapiga na kuyavunja. Faragha ilaihim dharban bil yamin, watu walipokuja wakaona yale yakawashangaza, yakawa yaliyokuwa. Huu ni mfano unaoonyesha ni kweli waweza kwa kutumia zile sign uliopewa na Mwenyezi Mungu, waweza ukazitumia mahali, lakini kumbe umekosea leo. Waweza ukanitizama mimi ustadha hapa ukasema, ustadh wetu Muhsin leo imamu wetu onekana ni mgonjwa kwa alama fulani, alama fulani, onekana hajisikii vizuri. Kumbe zile sign ulizozitumia umepata, lakini ukweli wa maneno ni kwamba mimi nimejifanyisha, wala mimi si nani, si mgonjwa. Ni kitu hutokea, na wenyewe wenye kukijulia wanafunzi ndio wanaokijulia vizuri kabisa. Ataakti, ataakti, ataakti mpaka utajua, huyo mwanafunzi leo nani huyo? Gonjwa kweli kweli bwana, hawezi. Kumbe hata hana lolote, mzima, basi tu watafuta nafasi ima ya kutosoma ama ya kutohudhuria katika madarasa ama katika shule. Mfano mwingine mzuri, wakati mwingine waweza ukaona sign ya mtu yuacheka, kwa kile kicheko Mungu ametia kwako, unayemuona yuacheka utajiambia yule ana furaha. Kama ambavyo ukikiona kilio utajiambia huyu mwenzangu leo ana nini? Ana huzuni. Na yawezekana umetumia signs vizuri, lakini kumbe yule bwana anayecheka furaha hana, na yule anayelia huzuni hana, ikawa ni kinyume. Kuna watu aweza ikawa yuko katika hali ya matatizo, lakini mbele za watu Asionyeshe matatizo yake, akaamua kunyamaza kimya. Anayemuona akamtizama, ana furaha huyu, amvaa vizuri, angalia, akajiambia onekana yuko sawa, kumbe hayuko nini? Hayuko sawa. Wewe ulomtizama umetumia zile alama muonekano, ukajiambia yuko sawa, lakini mtu aweza ukamdhania vingine, kumbe na yeye mwenyewe yuko vingine, hayuko vile ulivyomdhania. Na haya pia utayaona ukisoma aya iliyoko Suratul Baqara, ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa azungumzia mafukara, kisha Mwenyezi Mungu akasema yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Mwenyezi Mungu asema wale mafukara asiyewajua, yule mjinga asiyowafahamu, akiwatizama na ufukara wao hudhania kwamba matajiri. Yahsabuhumul jahilu aghnia, yule asiyewajua akiwatizama hujiambia wale wanazo wale. Mwenyezi Mungu asema minataafuf, hawana, lakini ni kwa sababu ya kujichunga, hawatembei na kuomba. Hana, lakini haendi kuketi barabarani, jamanini nisaidieni. Hana, lakini hatoki na kuzieleza shida zake barabarani. Kimya, yuwamalizika peke yake, lakini hamuelezei mtu matatizo yake. Wale katika wenye kuandika wameandika wakasema, tamutul hurratu jua walam ta'kul bithadiyaiha, mwanamke muungwana, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye adabu, akipatwa na matatizo yuko radhi afe njaa, lakini asitoke aende akauze mwili wake, akauze kifua chake ili kusudi apate tonge la kupeleka wapi? Mdomoni. Yaani mtu akimwona barabarani wajiuza, amwambie si kwa mapenzi yangu, ni shida ndio zimenifikisha hapa. Mwanamke muungwana shida hazimfikishi hapo. Kweli shida anazo, lakini haendi kufanya hayo. Mwanamke ambaye si muungwana, mwanamke ambaye hana malezi, shida kidogo tayari ashatoka aenda kuuza nini? Mwili wake, kisa na sababu kuna matatizo kidogo yamemfika. Na mfano huo huo ndivyo alivyo mwanamume muungwana, atakuwa na matatizo, atakuwa na shida, lakini ukimuona yuacheka, ukimuona ana furaha, yuajichanganya na watu, yuwaketi na yeye, yuwafurahika, mpaka utajiambia yule hana matatizo. Kumbe akianza kukuhesabia shekhe, utashangaa, lakini amejionyesha kwa namna ambayo sio. Wewe umemtizama ukamdhania yuko sawa, ana furaha, kumbe ukweli wa maneno hayuko sawa wala hana furaha yoyote. Basi hivi ndivyo tulivyoumbwa ndugu zangu. Waweza ukatumia zile alama ambazo Mwenyezi Mungu ametuumbia, ukamwangalia mtu na ukatoa jibu, kumbe umetumia zile alama, lakini yule mtu amejifanyisha. Kwa hiyo umezitumia ukamdhania, kumbe sivyo vile ulivyomdhania. Wakati mwingine waweza ukamtizama mtu sura zake tu ukajiambia yule ana hasira, wala hana hasira. Ni kuna watu sura zao ziko hivyo, yani kunjika kunjika, fura fura, kimuona kama anataka kupigana pigana, kama ambaye anataka ugomvi ugomvi, wala hayuko hivyo mwenyewe. Ndivyo maumbile alivyoumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wewe kwa kuwa watumia zile signs ambazo ndo kibinadamu, ukajiambia lile jitu huwa lina hasira kila wakati, kumbe mwenyewe hata hana hasira, ana furaha zake tele, lakini umemdhania vile ambavyo sivyo alivyo. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa safari ya Israi na Mi'raj, alipokwenda kupelekwa kutembezwa moto auone moto, Mtume alimuona yule malaika ambaye yuko duty hapo, anaitwa Malik, yeye ndo anayesimamia pale.
Katika kila mahali ambapo mtume alikwenda, mtume alianza kusalimiwa, yeye ndo akajibu salamu. Kila mahali alisalimiwa akajibu, akakaribishwa, alisalimiwa. Lakini yule malaika kwa muonekano wake, kwa sura zake zilivyo, mtume alijikuta amemsalimia yeye kwanza. Yule bwana akamjibu mtume salamu, hakuzidisha alifu wala be, kimya. Mpaka mtume alipokuwa sasa ashashuka uwengu wa ardhi, ataka aanze kurudi huku ardhini, akamuuliza Jibril, maana kitu kimemkaa kwenye akili yake, yule nani yule? Akamwambia Jibril, mbona mimi kila nilipokwenda nilisalimiwa, nilikaribishwa, nilikongowewa, lakini kuna mmoja huyu ilinibidi nimsalimie mimi bwana kwa namna alivyo. Jibril akamwambia, huyo namjua huyo, atakuwa malaika motoni huyo. Jibril akamwambia mtume, yule hajawahi kucheka, hajawahi kucheka na kiumbe yoyote, na lau kama ilikuwa kuna mambo ya kucheka, ilikuwa acheke leo, acheke na wewe. Wewe hakucheka na wewe, na hakuna mtu mwingine ambaye itabidi acheke naye maadamu hakucheka na nani? Na bwana mtume. Hivi huyu bwana ni kweli kwamba alipomwona mtume ati alikuwa na hasira? La, la, atakuwa na hasira akiona wale kutiwa motoni. Wale ile siku ya kiyama ambao watakaniwa watumbukize, ndio hana huruma. Huyu ni Rasulullah, lazima awe na furaha, lakini sura zake ziko hivyo. Si kwamba alipomwona mtume alikuwa na huzuni, si kwamba alipomwona mtume alikuwa na hasira, ni sura zake zilivyoumbwa. Yeye yule alipomwona mtume furaha nayo, lakini sura zake zimeumbwa hivyo. Na mtume sallallahu alaihi wasallam akamdhania labda ana hasira, kumbe hasira atakuwa nazo kwangu mimi na wewe, sio kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, haya ninayozungumza katika kisa cha Nabii Musa na Khidri pia yanaonekana wazi. Nabii Musa na Khidri walipokuwa baharini katika ile jahazi, ghafla Nabii Musa akamwona Khidri amechukua vifaa waitoboa ile jahazi ya watu koko, na ndani ya maji, na pengine mtu maji huyajui. Utanyamaza kweli umuone yule yaitoboa? Na mtu yajijua mimi nanga hapa, likitokea la kutokea mpaka chini juu, sijui kujitetea. Lazima uulize. Nabii Musa hakuuliza kwamba maji hayajui, lakini hichi kitendo ni kitendo cha hatari hichi. Utakaa vipi wewe utoboa tu ndani ya maji? Alimuuliza kwa sababu muonekano wa lile jambo, huyu ataka kutugharikisha. Na ndivyo alivyomwambia. Alimwambia, akharaqtaha litughriqa ahlaha, waitoboa ili utugharikishe wewe. Kwa sababu muonekano anayetoboa jahazi ndani ya maji, watu wako ndani, huyu atakuzamisha watu huyu. Lakini kumbe alivyodhania Nabii Musa sivyo yule bwana alivyokusudia. Baadaye alimwambia nini Nabii Musa? Alimwambia ile jahazi sikuitoboa watu wazame, niliitoboa kwa sababu kulikuwa na mfalme adhulumu watu. Kila akiona jahazi nzuri baharini yasema hii yangu, na wale wenye jahazi ni watu maskini, hicho ndo kipato chao. Angeliichukua na ile angelilaza familia za watu njaa. Mimi nilikuwa naifanya kama kuitia aibu tu, akiona aseme hii sitaki, hii avuja, hii itanimaliza hii, sina haja nayo, wenyewe waendelee kupata maisha yao. Kwa Nabii Musa alidhania vingine kulingana na sign alizoziona, lakini kumbe uhakika wa mambo ulikuwa ni mwingine ambao ilikuwa Khidri ameukusudia. Na hata mbele ya safari, wakati Khidri alipomshika yule kijana akamuua, Nabii Musa akawa mkali, kwa sababu uwazi wa anayeua huyo ni mtu ambaye kwamba yataka kuleta ufisadi katika ardhi. Akamwambia, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, wewe waua bila sababu yoyote, wewe kiumbe wa aina gani? Wewe wajiulia ulia tu. Nabii Musa ameelewa vingine, Yule bwana mbele ya safari akamwambia yule kijana nilomuua, si kwamba mimi niko hapa kuleta ufisadi, lakini yule ana wazazi wake wawili, wazazi waumini. Huyu mtoto atakuja kuwafanya wazazi wake wapoteze imani zao, atakuja kuwafanya wazazi hata kubadilisha dini wabadilishe, watiwe wote motoni. Kwa kijana mimi kummaliza ni kumuokoa yeye, kuokoa familia yake. Na haya mambo sikuyafanya kwa kichwa changu mimi pia. Mimi pia kuna akhbari nimeletewa, mfanye hivi ndo nikafanya. Wama fa'altuhu an amri. Katika sehemu ya tatu walipokuwa na Nabii Musa, ule ukuta ukaanguka, akamwambia Musa tujenge ukuta. Wakaanza kujenga mpaka ukasimama. Musa akamwambia tuambie watulipe, kwa sababu kiubinadamu huoni kwamba ukimfanyia mtu kazi kama hiyo ya kujenga ukuta, mwisho wa kwisha ni akufanya nini? Akulipe. Kujenga ukuta ni kazi ya mtu kulipwa. Kwa sababu Musa ameyachukulia mambo kivingine, kumbe yule bwana yachukulia mambo kivingine. Akamwambia Musa, hapa chini kuna mali za mayatima, huu ukuta tungeliuacha uanguke, mali zingeonekana na wenye kuziiba wangeziiba. Huu ukuta sisi tumeusimamisha, tumeokoa mali za mayatima, watakuja kuzipata wenyewe wakiwa wakubwa. Kwa hiyo haya yote haya wewe ulidhania vingine, kwa sababu umeona zile signs za kimaumbile tulizoambiwa nazo, lakini kumbe uhakika ulioko ni mwingine. Na hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Unaweza ukaona kitu ukakidhania vibaya, kumbe hakikuwa chamaanishwa vile ambavyo wewe umedhania, kilikuwa chamaanishwa vingine. Na kwa sababu hiyo peke yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka tudhaniane vizuri. Mtume akatufundisha katika hadithi akatuambia, dhunnu bilmu'minina khaira, weka dhana nzuri kwa ndugu yako Muislamu. Ile tabia ya mtu kila akimwona mwenzake na kitu yamshuku vibaya, kila akimwona mwenzake mahali yamdhania vibaya. Ile tabia si mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe waweza ukatumia zile alama za kibinadamu, huyu mbona yotoka kule, mbona yuenda huku, mbona yuingia pale, mbona yozungumza na yule, huyu onekana ni hivi, kumbe si hivyo ulivyodhania wewe. Ndio Mtume akatutaka dhanianeni vizuri, kwa sababu waweza ukakidhania kitu hivi, kumbe sivyo ulivyodhania, bali ni vingine. Na kama kuna wakati ambao dhana mbaya zimekithiri sasa, wewe utakuwa waswali swala tano na watu wakuona, wewe utakuwa wafunga Ramadhani watu wakujua wewe, wewe utakuwa watoa sadaka, wafanya mambo mema, watu wajua hayo yote. Lakini siku moja ukapita hapa njiani, pengine katika kichwani hapa umejifunga kitambara chekundu, umejifunga pengine kilemba lakini cha kala nyekundu. Jamaa akaanza kuambiana, shakuwa mganga nini? Sijakaa tayari siku hizi atoa majini. Watu wakaanza kuangalia mara tatu tatu, mganga, kwa sababu tu aliona kitu ambacho kwa yeye amekidhania vingine. Kwa nini usimfuate mwenyewe ukamuuliza? Wenyewe wasema ukimwona mtu na kitu kisha usiende kumuuliza, uende kando ukazungumze, maana yake wewe umeamua kumzushia urongo. Lau kama hutaki kumzushia urongo na wewe una nia nzuri, ungelimfuata ukamuulize, mbona nakuona hivi na hivi na hivi, waweza nieleza? Kwa sababu mimi mwanadamu nsije nikakudhania vibaya. Ilipokuwa umemuona hukumuuliza, kisha ukaenda kando kuketi ukamsema, ulikuwa tangu mwanzo wewe ushapanga kwenda kumzushia urongo. Huenda ikawa wewe ulivyodhania sivyo yeye mwenyewe alivyokusudia. Sasa hakuna kitu kikubwa kwetu kama dhanna mzuri. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia masala haya. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm. Muloamini, hao sisi, Jiepusheni na dhana nyingi. Yaani kila ukimwona mwenzako wamdhania, ukimwona mwenzako wamdhania. Jiepusheni dhana hizo, zitawatia madhambini. Utamdhania mtu hivi, kumbe sivyo. Weka dhana nzuri. Utlub li akhika almuslima 70 udhra, muislamu mwenzako mwekee nyudhuru 70 kabla kumdhania vibaya. Mbona ameenda hivi? Labda kuna hichi. Mbona ameingia pale? Labda kuna jambo kadhaa. Mbona, labda kuna. Mwekee nyudhuru, kwa sababu hiyo ndio tabia ya Muislamu. Sasa unapokuwa wewe una tabia ya dhanna mzuri, Mwenyezi Mungu hukujalia katika zile dhana nzuri unazokuwa nazo ukayapata yale uliyodhania vizuri. Jambo lolote wewe ukidhania vizuri kumhusu Mungu utapata, ukidhania vizuri kwenye viumbe utapata. Kuhusu Mwenyezi Mungu, hadith qudsi yasema, hadithun qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko vile ambavyo ama niko pale ambapo mja wangu yuanidhania. Mwenyezi Mungu asema kwa ulimi wa Mtume, ukimdhania Mungu yuwasamehe, atafanya nini? Takusamehe. Na ukijiambia Mwenyezi Mungu hanisamehe, hakusamehe. Ukimdhania Mwenyezi Mungu atanipa, utapewa. Na ukidhania Mwenyezi Mungu hakupi, upewi. Vile unavyodhania. Ukidhania Mwenyezi Mungu atanijibu dua zangu, utajibiwa. Ukidhania sijibiwi, hujibiwi. Wewe wadhania vipi kuhusu Mwenyezi Mungu? Vile unavyodhania ndivyo utakavyopata, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutaka wewe udhanie kheri tupu kwake. Ondosha dhana mbaya. Ukidhania ya kheri kwa Mwenyezi Mungu utapata ya kheri, na hata kwa viumbe pia. Nenda kasome katika Qur'ani, Nabii Yusuf alipowekwa sokoni yauzwa, auzwa katika soko baada ya kuwa ameshashikwa kama mtumwa. Yule alomnunua alipofika naye nyumbani kwake hakumtahadharisha mkewe na Nabii Yusuf, na bado ni kijana mdogo, hakumwambia uangalie vizuri sijekana mikono ya uwizi, manake mtu mpaka yuauzwa tena hujui kwa alikotoka ntoka na visanga gani. Angalia vizuri huyu, milango kule kwenye hazina tia kufuli kote. Hakumwambia hayo, na ndio Yusuf, wala hakumwambia mkewe hapa nyumbani hakikisha umeongeza ulinzi sijakatoroka. Yule alidhania kheri tupu kwa Nabii Yusuf, ingawa lao angedhania vibaya, ndio kibinadamu angechukua tahadhari. Wewe leo ukitia maid mpya nyumbani, hauachi kila siku, huachi kila kitu waziwazi. Kuna vitu fulani utavifanya nini? Utavificha, kwa sababu kwanza huyu maid mpaka tumalize naye miaka kadhaa, twamsoma tu sisi, ndio mwisho tuseme huyu maid aweza kuaminika, tukitoka tuweza acha funguo wapi, tuweza pacha wazi, huyu ni mtu mzuri. Yule amekwenda na Nabii Yusuf nyumbani, na kitu cha kwanza amemdhania vizuri, amwambia mke wake, akrimi mathwahu, huyu sehemu yake ya kushukia iandae vizuri. Kuna mambo mawili, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Huyu mtoto mimi simjui, lakini aweza akatupatia manufaa, au kama hatupi manufaa tukamfanya mtoto wetu. Walikuwa hawajapata mtoto. Dhana nzuri tupu. Mwenyezi Mungu mwisho wa safari alijalia nini? Huyo huyo Nabii Yusuf aliwanufaisha. Huyo huyo Nabii Yusuf akiwa mdogo walikuwa wako tayari kumfanya awe ni mtoto wao. Kwa ile dhana nzuri walioyadhania kwa kiumbe wakayapata. Nenda kwa Nabii Musa pia, alipokuwa mtoto mchanga, mamake akamchukua akamtia katika kisanduku akamweka baharini, maji akampeleka mpaka mlangoni kwa Firaun. Aliyemwokota Nabii Musa wa kwanza ni mke wa Firaun. Na moja kwa moja kiakili tu, Firaun mtoto huyo ametupwa kwenye kisanduku, bila shaka hawa wale watoto ambao si twawaua hawa.
Kwa sababu Firauni alikuwa yuwa watoto wa kiume wasije wakammalizia ufalme wake, watoto wa kibani Israila. Hivi kweli kama huyu mtoto si wale wa kuuliwa, mzazi gani ambaye atamzaa amweke kwenye maji baharini? Hawa wale wale hawa. Firauni alipomwona ule mtoto, kitu cha kwanza fikra zake zikamwendea, huyu mtoto wale wa kuuliwa. Mke akamtetea mtoto, akamwambia Firaun, akamwambia qurratu ainin li walak, huyu mtoto huenda akawa ni kitulizo cha jicho kwangu na kwako. La taktuluhu, msimuue, asa an yanfana, huenda huyu mtoto akaja tunufaisha, au natakhidhahu walada. Maneno hayo hayo ndio aliyosema kwa Yusuf. Yule aliyokuja na Yusuf nyumbani alimwambia mkewe hivyo hivyo, alimwambia asa an yanfana au natakhidhahu walada, kwa mtoto ambaye hamjui, huyu mtoto mweke vizuri, aweza tunufaisha huyu, au tukamfanya mtoto wetu. Hivyo hivyo mamake mke wa Firauni alisema kwa Musa, msimuue, aweza akatunufaisha huyu, au tukamfanya ni mtoto wetu. Na mke wa Firaun aliposema hayo, hajui Musa ametoka wapi. Firaun alimjibu akamwambia, ammali fala, mimi hawezi kuwa kitulizo cha jicho langu huyu, wala hawezi mnufaisha, mimi nitakamuue. Wa amma laka fanaam, labda wewe ndio waweza kusaidia. Na amemsaidia mke wa Firaun kweli. Firaun alijitoa yeye. Mke wa Firaun ni muumini, mke wa Firaun yuko peponi, na kwa hadithi zilizothubutu watakuwa katika wake za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke wa Firaun yuko janna. Qur'ani imemtaja kwamba alimwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, najini min Firauna wa amali wa najini min alqaumi adh-dhalimin, niokoe na Firaun. Mke wa Firaun aliamini kwa sababu dhana nzuri aliiweka kuanzia mwanzo alipomwona Nabii Musa. Weka dhana mzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita vya Badr alipokuwa yotoka na masahaba, hakutoka nao kwamba waenda vitani, alitoka nao kwamba waenda kuvamia msafara ambao una mali zao. Aliwaambia twendeni, mali ziko kule, huenda Mungu akatupa. Kwa hiyo mtume alitoka kwa ajili ya mali tu, tuchukue mali turudi, hata kama wale makafiri tutawaacha, lakini mali tuichukue. Kiasi wafike, msafara umepita, mali wamezikosa. Lakini kwa kuwa mtume kuanzia yotoka dhana yake nzuri, na hizo mali walozifuata washazikosa, vita vimesimama vya Badri, katika jeshi la watu kidogo 300 kupambana na jeshi kubwa. Vita viliposimama, Mwenyezi Mungu akamwonyesha mtume, ukiweka dhana nzuri utapata mazuri. Alitoka kwa ajili ya mali peke yake. Mwenyezi Mungu akampa nini? Mwenyezi Mungu akampa mali, sio ile iliyokwenda ya pale vitani, ghanima. Akampa mali na akampa vichwa vya makafiri. Kukafa makafiri wangapi pale? Wakati mtume alitoka kwa ajili ya mali tu, hata kama makafiri watakwenda zao. Kwa kuwa dhana yake ilikuwa mzuri, Mwenyezi Mungu akampa mali, akampa na vichwa vya wale vigogo wa makafiri wote wakamalizwa. Ikawa ni faida mara ngapi? Mara mbili. Na ndio maana tukahimizwa, tukaambiwa dhunnu bilmu'minina khaira, wekeni dhanna mzuri. Ndugu zangu Waislamu, huu ni ujumbe mfupi ambao tumependa leo tuutoe, tusafishe nyoyo zetu, tudhaniane mazuri, tudhaniane kheri, ili Mwenyezi Mungu atupe kheri. Nasikitika kwamba wakati nimeutumia kidogo, lakini inshallah kama kawaida khutba ya Kiarabu huwa ni fupi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.